Karibu, naitwa Johannes na leo tunaenda kuzungumzia kwamba makosa haya manne huwa wanayafanya wale wanawake ambao hawana wapenzi, yaani tunawaita single ladies. Haya ni makosa ambayo yamekuwa yakiwakumba kwenye maisha yao ya kila siku, wakiwa kwenye harakati za kutaka kuingia kwenye mahusiano au kuanzisha ndoa. Sasa mambo haya yamekuwa ni makosa makubwa. Kwa hiyo ili waweze kufanikiwa kwenye swala la kuwapata wapenzi, kuingia kwenye uchumba au kwenye mahusiano, bora wayagundue haya makosa, wayafanyie kazi, wayatatue, ndo maisha yao ya mahusiano yaweze kuwa mazuri. Kosa la kwanza kabisa ambalo wamekuwa wakilifanya mara kwa mara ni kukuta wanawachumbia wanaume za watu. Yaani unakuta badala ya kufocus kumtafuta mwanaume ambaye hayupo kwenye mahusiano, wao wamejikuta kwamba wanafocus sana kupoteza muda wao kung'ang'ania wanaume za watu. Sasa hichi kitu kimekuwa kikiwaathiri sana na wakajikuta kwamba muda wao mwingi unaishia kutumika tu, na at the end of the day hawampati yule mpenzi sahihi ambaye bado hajachukuliwa na mtu yeyote. Lakini jambo la pili au kosa la pili ambalo limekuwa ni kikwazo kikubwa kwao, unakuta wanakuwa ni ving'ang'anizi. Yaani unashangaa wanaingia kwenye mahusiano, either walipata mpenzi, sasa yule mpenzi akawasumbua, akawatesa, inawezekana wakaachana. Sasa badala ya kusema a move on, aangalie masuala mengine, atafute mpenzi mwingine, basi anang'ang'ania yule yule, unakuta anakuwa king'ang'anizi. Yaani hana mpango, hata atongozwe vipi muda mwingine au aambiwe vipi, hawezi akachukua maamuzi ya kusema basi niangalie ukurasa mwingine, nifungue ukurasa mwingine wa mapenzi kwa mtu mwingine, huenda ndo huyo atakuwa sahihi. Basi unakuta anang'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania. Lakini jambo la tatu ambalo limekuwa likiwafanya sasa hawa single ladies wabaki wakiwa single ladies, na hili ni tatizo kubwa ambalo huwa linawasumbua sana, ni kurudia kosa. Unashangaa sawa ameshapata matatizo, sawa ameshang'ang'ania mume wa mtu, lakini at the end of the day unashangaa ameshakorofisha na wewe, umetokea ugomvi wakaachana. Unashangaa tena anarudia, anaingia tena kwenye mahusiano na mwanaume mwingine tena ambaye ameshaolewa. Au muda mwingine unashangaa ameshapata tatizo na ex wake, wameshagombana, hilo hilo tatizo analirudia tena, wanarudiana. Unashangaa huyu unakuta yale makosa anazidi kuyarudia, kitu ambacho kimekuwa kiwafanya wazidi kuwa ni single ladies. Lakini kosa la nne ambalo huwa wanalifanya sana ni kutafuta mme club. Yaani unashangaa wale single ladies asilimia kubwa wao wanahitaji kwenye makumbi ya starehe, mara disco, mara wapi, ndio wanahisi kwamba watawapata wapenzi sahihi. Lakini kumbuka, ukiwa ni wa hivyo, kule utawakuta wale watu ambao ni playboy, watu ambao wanataka wacheze au wapite na mwanamke au wafanyaje au waendekeze ile tunasema casual sex, basi at the end of the day wakudump. Sasa hiyo ni hatari. Zingatia haya makosa manne, yafanyie kazi ili upate mpenzi sahihi na maisha yako ya mahusiano yasikusumbue sana. Asante sana.